Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Watu wengi mmekuwa mnasubiri kwa hamu sana video hii ambayo nilisema nitamuongelea mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, lakini nimechelewa kuitoa video hii kwa sababu nilikuwa naangalia nipige wapi, kwa sababu katika kitu nimejifunza cha kiroho wakati nakuwa kiroho, is not to fight the wrong battle. Usipigane vita ambayo iko, sijui naongeaje kwa Kiswahili, yaani unabidi upigane vita sahihi ili usipoteze nguvu. Mimi sina chuki na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, anaitwa sijui mama yule Mghwira hana, wala sina chuki na. Kwa nini nimechelewa kutoa video? Kwa sababu nimeona mwingine tena kaongea, ni DC wa Kilimanjaro, somebody sijui Sabaya. Nimepaki gari hapa nikasema ngoja sasa niongee. Kwanza nataka wao wajue mimi sina ugomvi nao, ila wao wamegusa tu sehemu ambapo haimuhusu sana Mwamposa, inatuhusu watu wengi sana. Kwa wao wametaka mimi niongee. Katika kitu ambacho ninaomba sana serikali, kama kuna viongozi wa serikali, kama kuna watu ambao wanajua sheria ya nchi. Nchi yetu ya Tanzania ina katiba, na katiba yetu hii haipingi mtu inaruhusu mtu kuamini anachokipenda. Umeona eh? Kwa kama inaamini hivyo, kama kiongozi wa serikali atadiriki kugusa imani ya mtu, maana anaikosoa, anaipinga katiba. Sasa viongozi wa serikali wanatakiwa wafuate sana sheria, sababu wao ni mfano kwetu. Hilo ni la kwanza. Mimi Prophet Shillah si nina imani yangu, lakini hutaniona siku ninaingia YouTube nasema Waislamu ni waongo sana, sijui ni na nini, msiende sana misikitini. Nitabezi na imani yangu, kwa sababu sitaki kuna usajili wa kanisa, kuna vitabu vyetu sisi, kuna memorandum inaandika kabisa usidhuru dini ya mtu mwingine. Imeandikwa kabisa. Kwa maana yake hata sisi tunaonywa kuto kuharibu imani ya mtu mwingine. Sasa naenda vizuri vizuri ili mnielewe Watanzania ambao hamna pengine elimu ya Biblia. Nimemsikiliza mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro amesema hawa wote ni wafanyabiashara. Ile kauli ni mbaya na ninamuonya katika jina la Yesu, ni mbaya. Kwanza tu hataki watumishi wa Mungu, anaiataki na katiba. Kwa maana yake ukiwa stage ya mkuu wa mkoa unaiataki katiba ni mbaya sana. Kwanza naelezea unafiki pengine hata wa huyu mama, nisamee sana. Huyu mama kwa mara ya kwanza nimewahi kumwona live akizindua mkutano wa nabii anaitwa Prophet Shepherd Bushiri uliofanyika Kilimanjaro, viwanja vya ile chuo kinaitwa Ushirika, na mimi nilikaa VIP. Kwa hiyo nilimuona hivi anaongea kabisa kwa macho yangu, anabariki ile kongamano, na sio tu kubariki ile kongamano, ila anaongea kwa msisitizo, ametuma na rais wa nchi, anawakilisha pale serikali. Kwa hiyo ni mara kwanza namuona mama. Na kwa nini nimesema unafiki? Kwa sababu mimi ni muumini na ninaamini huduma za kinabii. Naomba mconcentrate, msiniangalie mimi huko ninavyoweka simu silent. Mconcentrate ninachokiongea kwanza, kwa sababu naigusa serikali sasa hivi, simgusi tena Mwamposa wala mtu mwingine. Yule mama alizindua ule mkutano. Ule mkutano unauza hadi mafuta upako. I am sorry, nitaelezea kuuza mafuta upako baadaye, kwa sababu Meja One ni mtu ambaye mimi sitakiwi kumgusa kabisa kabisa. Kwa hiyo maana yake yule mama alikuwepo pale kwenye ile ibada na alihudhuria na nilimuona na I appreciate, akaongea. Kwa sasa akisema hawa wote ni wafanyabiashara, maana yake kila kitu anauza. Nakumbuka akasema mambo ya dini mama, kama kuna dini mama mfundishe sana vizuri, kwa sababu hawa watu wasije kutaabika tena, maana kuto kuuziwa. Naanza na dini mama, dini ya Katoliki.
Mimi nimepita kote huko, kwa ninajua mambo mengi tu. Hakuna rozari inayotolewa bure Katoliki, maana yake inauzwa. Hakuna katekisimu kinachotolewa bure. Kwa maana nyingine wanajua pesa iliyotumika kutengenezea vile vitu, ndio maana watoe bure. Nataka watu wenye akili timamu ndo wanisikilize peke yao. Kama huna akili timamu wewe usisikilize, ili ujue pengine labda ni elimu tu inahitajika hapa. Tutajikuta tunagombana na viongozi wengi wa serikali. Ndio maana jana nikatulia niwaone wote wanaongea. Hakuna rozari ambayo iuzwe. Nina ngoja tu mimi watu wanamponda Paul Makonda. Sawa, mtu anaweza na mapungufu yake, lakini kuna mazuri lazima tuongee. Naomba nimsifie leo Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Alimuonya DC wa Ilala, anaitwa si Sofia somebody sijui, ambaye alikuwa anapinga pinga ibada. Akamwambia hivi, sisi viongozi tuwe makini sana tunapokuja kugusa imani za watu. Kwa sababu pale Paul Makonda alikuwa anajaribu kucheza kwanza na katiba, kwa sababu alijua anadili kwanza na katiba. Kwa sababu dini ni imani. Nilipomsikia mama anasema hawa wote, nikajua pale hatakiwi tena Mwamposa. Anadili na makanisa. Kwa maana yake anadiliwa hadi Shila. Nikasema no, huyu mama lazima nile naye sahani moja kwanza. Alafu nikishakula naye sahani moja, kama tutaelewana kwenye YouTube, aniite na polisi kama atapenda. Sababu mimi hapa sivunji sheria. Naiongelea kwanza katiba ya Tanzania inavyosema. Usiguse imani. Usimzuie mtu kuamini anachokipenda. Kitendo cha kuona mtu kafa kwenye kongamano, miaka ya nyuma hata Kakobe alipokuwa anatoka na msafara kuna watu wawili walikufa. Niko makini mimi. Isije ikawa kuna chanzo, kuna sababu ilikuwa inatafutiwa kuwapinga manabii. Ingekuwa kila mtu akiwa kiongozi anadili na imani yake yeye kugandamiza imani zingine, sidhani nchi kama ingekuwa inaendeshwa. Mimi namuona Rais Magufuli anaenda uwanja wa Taifa amevaa kibarakashe na kanzu, utafikiri sio Mkatoliki. Kwa sababu anajua mimi hapa ni rais wa wote. Wewe unaisema hawa watu wote wafanya biashara, nataka nikwambie kuna watu wamepona, kuna viongozi wa serikali wanasali makanisani kwetu. Kuna watu wamefunguliwa kweli. Mnamwataki leo Mwamposa sababu watu wamekufa. Mbona siku zote watu walikuwa wamekufa amkuzuia mafuta kukanyagwa? Kwa hiyo inaonekana sababu hata sio kukanyaga mafuta. Mbona watu wanaofunguliwaga hiyo amuiongelei? Ni kwa sababu watu wamekufa. Sasa kesi ya Mwamposa watu kufa, hilo ni kosa jingine, hata kama ni uzembe wake. Tunaongelea kesi ya sisi hapa wengine na kumwataki mtu nje na fact. Eti kwa mfano, swali tu la kawaida, wewe mtu ambaye umeenda shule. Kwa mfano, eti mtu akachomwa kisu, maanake maduka yote ya visu duniani yafungwe. Eti inakuja eti mtu akipigwa na panga, sijui ameuawa kwa panga, kwa mapanga asiuzwe kote. Sijui naongea na watu ambao wana medulla oblongata. Ile ni ajali ndiyo inatokea kama ajali zingine. Kwa maana yake mtu anakaa anaongea kabisa DC anasema sijui utafahamu kweli kweli itaweka huru, sijui ni na nini, sijui mganga kanaagiza kuku, sijui na mtumishi anaagiza kuku, sijui. Hiyo ni imani yako DC. Kwenye Biblia unaosema haijaandikwa, imeandikwa. Mimi hapa sishiki Biblia, nadondoka tu kwa sababu ni kazi yangu. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi 20 inamuonesha Nabii Elisha alichukua chumvi akaiombea watu, mtu alikuwa anazalisha mapoza ukakauka pale pale, magonjwa akaisha. Yesu mwenyewe alitumia mate akapaka kwenye udongo akampaka kipofu na akaona. Yesu mwenyewe alitumia sio maji tu ya upako, alimwambia mtu akajichovya katika birika ya Siloamu. Na ili ujue kwamba Nabii Shilla anaweza kutumia kitu cha upako, unisikilize mkuu wa wilaya, maana umeongea hadharani na mimi nakuongelea hapa hadharani. Yesu alipoongea vile, Biblia inasema, natoa na kifungu, na hiki kifungu sijakiandika mimi, ipo kwenye Biblia yako wewe mkuu wa wilaya. Yohana 14 mstari wa 12, Biblia inasema, Yohana Mtakatifu sura 14 mstari wa 12 inasema hivi, yeyote aniaminie mimi na kazi nizifanyazo naye atazifanya tena kubwa kuliko hizo, maana mimi nakwenda kwa Baba. Mstari wa 13, na lolote mtakaloomba kwa jina langu hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mimi naongea hapa ni Prophet Daniel Shilla. Yesu alisema yeyote aniaminie mimi na kazi ninazozifanya naye atafanya Kazi alizofanya Yesu ni zipi, ili tuone na sisi kama tutazifanya. Yesu alikuwa anamwangalia mtu anampa ufunuo wake wa kuponea. Alimwambia kajichove kwenye birika Siloamu. Sitashangaa kuona Mwamposa kama aliambiwa kweli na Mungu, awaambie watu wakanyage mafuta. Yesu alikuwa akikutana na mtu mwingine hamuombei, anamwambia jitwike godoro lako nenda zako. Mwingine anamwambia kajitangaze kwa makuhani. Ukisoma Marko sura ya 2 mstari wa 4 utaona Yesu alipoingia Kapernaum, alimwambia mtu kwamba umesamehewa dhambi zako, usifanye dhambi tena. Kila mtu alikuwa anapona kwa staili yake. Nimemsikia Godbless Lema anaongea, anasema kwamba Yesu ilifika kipindi anakuja kudaiwa kodi, anamwambia mtu nenda utamkuta samaki amemeza shekeli. Petro alikuwa anatumwa, akaambiwa usiue samaki, chukua shekeli, achana na samaki. Unapokuja kugusa imani huko, kiongozi yote lazima uteketee. Na mimi naongea kwa sababu watumishi wengi, mimi sikatai, naomba nikae upande wa viongozi kidogo. Ni kweli kuna watumishi waongo, hiyo nakubali. Ni kweli kuna watumishi wana misuse kwa sababu ya hivyo vitu vya upako, wana misuse, ni kweli. Lakini hutaki kuattack both au watu wote kwa sababu ya huyo mtu mmoja. Na hapa simuongelei Mwamposa, labda wapo kuna watu tu wanajibukia kweli. Nini kifanyike? Biblia inaonyesha wazi kwenye mambo ya manabii, manabii bado wapo. Biblia inaonyesha wazi mambo ya kutabiri. Nikutana na mchungaji mmoja akaanza kuniponda. Akamwambia wewe ni mtumishi mzuri sana, mbona unatabiria watu? Kutabiria kupo kwenye Biblia. Nikamwambia hivi, nikamfungulia Biblia. Nikamwambia Yesu alienda kisimani. Alipofika kisimani akakutana na mwanamama. Huyo mwanamama alikuwa ni kahaba. Akamwambia nipe maji ninywe. Yule mwanamama akamwambia hivi, sisi Wasamaria na nani hatuchangamani. Yesu akamwambia nipe maji, I will give you water springing you to the everlasting life. Yani nitakupa maji ambayo yatakupeleka kwenye uzima wa milele. Yule mama akasema umeachotaje hayo maji? Akamdhihaki Yesu, wakati chombo cha kuchotea ninacho mimi. Yesu akamwambia Yesu akajua huyu mtu anapigwa preaching hapa, anapata doctrine nzuri ya kuokoka, lakini huyu mtu ni mgumu. Ngoja nitumie unabii kidogo, ngoja nitabiri ili nimpandishe imani yake juu. Ndio anavyofanya Shila. Ukimtabiria mtu imani inapanda juu, anaamini Yesu yupo. Hata dhambi ataacha, hata konyagi ataacha. Yesu akamwambia mimi nakujua una wanaume watano, yuko wapi mume wako? Akaanza kuprofesai. Nilikuwa namfundisha mchungaji na akili yake ilibadilika baada ya siku hiyo. Yule mama akasema, hey, umeongea kweli kabisa. Akamwambia mimi najua una wanaume watano na uliokuwa naye sasa hivi sio wa kwako. Biblia inasema yule mama aliacha ukahaba. Biblia inasema hivi yule mama alitembea akihubiri habari za Yesu. Automatic prophecy imempa vitu vitatu: promotion, imempa kitu kinaitwa deliverance na favor. Kwa maana nyingine yule mama alikuwa promoted kuwa mwinjilisti. Maana mtu anahubiri habari za Yesu ni mwinjilisti. Yule mwana mama alikuwa amepata favor, alikuwa amepata hadi salvation kwa sababu alisamehewa dhambi. Nakumbuka yule mwana mama alikuja kulia kwenye miguu ya Yesu tena. Sasa unapokuja kwenye mambo ya imani lazima uwe una capacity kubwa ya kufikiria wakati unaongea mbele za watu. Lazima unaijua Biblia, lakini pia ndio maana unatakiwa na hekima kama Paul Makonda. Namsifia mtu kuna jambo zuri, nyinyi mna uadui naye, mimi hiyo hainihusu, kama na mabaya yake ya kwake, unatakiwa una hekima. Huyu Paul Makonda anadili hadi na Waislamu na yeye ameokoka sijui. Meaning ni kwamba lazima ubalance kitu cha kuongea. Naanza na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro na kuja nawe DC sijui Sabaya. Sio kwamba tujui siri zenu tu, sio kwamba tunajua vingi, wengine sisi waongeaji. Jamani, naongea kwa mafumbo, hata kama we ni tis, hata kama we ni naongea hivyo, nafikiri unaelewa mtu anayekugusa. Lazima utumie mamlaka yako vizuri kuliongoza taifa. Ujumbe huu ufike kwa viongozi wote wanaochukia huduma za kinabii. Nimeona watu wengi wameongea, nimemwona hadi Alberto Msando amehojiwa, anasema mimi nawaita manabii waongo. Hiyo ni imani yako. Kwa sababu mtu unamiliki hadi baa, ni mtu wa starehe. Hiyo ni imani yako. Jamani, mimi Shila mnaniona wa makuzi, mara mmeona sijui dreads, mara sijui nini. Hata ukisikia sijui ametongoza afanye, mimi nina capacity kubwa sana kwa akili yangu. Nimebeba hekima, nimebeba Biblia, nimeisoma yote mwanzo hadi mwisho. Nachokifanya nakijua. Najua kuna mikakati mingi sana imewekwa either na serikali au na watu wabaya. Tunajua maaskofu wanachukia huduma za kinabii sana na wameona hapa ndio mwanya wa kubomolea. Tunajua mikakati mingi, lakini nataka niwaonye au niwape rai hii ili wajue imani ya mtu ipo ndani ya moyo wa mtu, haibomoki. Na ndio maana kuna mtu anaamini mganga na yeye ni tajiri. Tunajua kuna mikakati ya kufunga makanisa. Jamani, imani haiharibikagi. Kuna sheria tunajua zimeandaliwa, sijui wapitie chuo. Chuo mtu si anaenda anajikakamua miezi 6 na akirudi anafungua kanisa tena. Ukimfungia hata Nabii Shila kanisa leo, Ataenda atajisubmit kwa mchungaji mwingine, atapewa uchungaji kama mchungaji wa kawaida na atahubiri neno la Mungu. Imani haifungwi. Watu wote walikuwa wanapigana na watumishi wa Mungu na Biblia, hatua ya mwisho aliyoifuatia ni kuua. Na kama Mungu akimlinda hafi pia. Tunamuona Yohana alitupwa hadi kisiwa cha Patmo. Hapa leo siongelee mambo ya Mwamposa, na dili kwanza na hawa watu wajue, na watu ambao kwa nyuma tunajua mikakati yote. Mpaka ninaongea hivi nakwambia ninajua. Kwa hiyo ninakaa ninaendesha gari, sijafanya huduma kama miezi mitatu minne, mingi tu, kwa sababu ya ubizi wa biashara na kuna maono ninaambiwa na Mungu niyafanye kwanza. Tunajua mikakati yote. Ninavyoongea hivi naongea kwa msisitizo, imani haifungwi ya mtu. Oh, tufanye kama Kagame alivyofanya. Jamani, mfanye vitu kwa weledi wenu, sio mpaka muige. Kwa hiyo hata Kagame akinya, watu pia watakunya. Mimi namuona Rais Magufuli, sijui kama yeye ndio anayeongea, lakini mimi namuona anafanya hekima kubwa sana kwenye mambo hata ya dini, na hata sio mwongeaji sana, kwa sababu anajua dini ni nini. Tunakuja kwa Mwamposa. Mambo ya Mwamposa siyaingilii kwa sababu yapo kisheria sasa hivi amefika katika taasisi nyingine. Kwa sababu nikianza kumtetea Mwamposa kuna mtu anakuja na kwamba alitaka kukimbia. Sasa kama yeye kweli alifanya kwa bahati mbaya na kuwa alitaka kukimbia kwa sababu gani? Hayo sasa ndio yananifanya mimi nisimuongee kwanza Mwamposa, lakini katika fact ya kawaida ile ni ajali kama ajali zingine ambayo inaweza kutokea kwenye halaiki ya watu. Tunaona kama ni Muislamu usiwe mnafiki. Huko ni Maka, watu wanakufaga kwa kukanyagana. Kuna mtu anaacha dini ya Kiislamu, kuna mtu anaacha kwenda msikitini. Tusio wanafiki. Kwa hiyo pale msikitini watu walipokanyagana wakafa, hapana Mungu. Si ndo maana yake? Au ni kafara ile pia. Na nitoe rai kwa watumishi wa Mungu ambao mnamwataki Mwamposa bila kuwaza, bila kuwa na akili hata darasani, kwamba nyinyi ndio mnalengwa sana hapo. Ukiona mkuu wa mkoa anaongea, hawa wote ni wafanya. That is very very sitaki kuongea neno hapo, lakini ni kitu ambacho watu wanatakiwa wafikirie sana. Sasa hivi sio muda wewe hata wa kumpinga Mwamposa. Utajua kama watu walikuwa wanatafuta weakness. Leo nimeongea madogo tu, mengine atakuja. Najua Mwamposa atakuja kuona hii video. Nakupa tu ushauri sasa hivi wa mwisho, aidha siku nakuja kuona hii video. Video hii ama kwa tukio hili lilotokea, tayari utakuwa una utu uzima kufahamu nani ni mwema kwako, nani ni mbaya, nani ni rafiki, nani adui. Sasa hivi unakuwa unaona wazi. Huu ni mpango wa Mungu. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Napoona mtumishi wa Mungu anaombea watu wengi wanajaa vile. Wale watu waliona kitu ndio maana wakajaa. Kuna watu wamesoma shule pale, wana kiti mama, wanajua kuna kutapeliwa, lakini kuna kitu walikiona. Mkuu wa wilaya anaweza sikione, mkuu wa mkoa anaweza sikione, lakini mtu yule alifunguliwa akapata mtoto amekiona pale. Kuona mtu amekufa ukamwataki mtumishi directly, that is very bad. Mimi na stand kwa ajili ya Mwamposa hadi sasa hivi. Sidhani kama kuna mtumishi anafurahia kuona watu wamekuja kupona na wakafa kanisani. Nani kakudanganya? Ni kafara. Kafara gani? Kitu ninachoweza kusema, mimi ni Prophet Daniel Shilla. Viongozi lazima mbebe hekima kubwa sana kutatua mambo. Unajua nahodha mzuri anatambulika pale kwenye gharika. Unapoona tatizo kubwa kama hili, mkuu wa wilaya unatakiwa umsikilizaji kuliko mwongeaji, kwa sababu unaweza uongee kitu kulingana na hisia zako. Mungu abariki Tanzania. Poleni sana tumlefiwa. Sipo against na nyinyi. Inaniuma zaidi ya nyinyi inavyouma, kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu, kwa napata feelings ya mtu ninayemwombea. Lakini mimi nawaambia ukweli, sitegemei kama mtumishi alikuwa anaombea hivyo. Na lile swala la kwamba kukimbia labda kutoka Moshi, mimi mwenyewe Shilla nikimalizaga ibada yangu natimka hapo hapo, namwacha mchungaji mwingine naendelea kumalizia ibada, kwa sababu ya fujo. Atatokea mtu pale pale, sijui hataki kukumbatia, sijui kuvua viatu. Mimi nishakuvuliwa viatu. Nimefanya ibada kawe, mtu katoka Kenya, na alitoa hela nyingi tu, alinipa sadaka sijui dola 10,000. Ha? Baada hapo yeye imani yake inamtuma viatu vya mtumishi vina nguvu. Niliondoka peku. Yaani naingia kwenye gari akadaka kiatu. Na nimesikia kwa utafiti wangu kawaida Mwamposa akimalizaga ibada kuna issue kazaga mafuta anaondoka. Sasa inawezekana protocol tu haikuwa nzuri, Ama protocol ilikuwa nzuri kuhimili watu wengi. Unajua mtu anaweza kaandaa mkutano akutegemea wingi ule wa watu. Kwa hata mimi ilinikuta Sabasaba, mtu alipata mapepo. Nilikuwa ninaombea watu wengi sana, na hii ibada ilikuwa na watu kama 3,000. Watu walikaa hadi nje, hakuna sehemu ya parking. Kilichotokea, mtu mmoja alipata mapepo, alienda hadi meza, kuna meza ipo madhabahuni ya kioo, akaenda akaiangukia. Mungu ni mwema, alichanika tu hapa. Sasa kitu kama kile, kama mtu alikiona, maana atasema Shilla alikuwa anamtoa mtu kafara. Na muda anaanguka, mimi naombea watu kama 15 wananizunguka. Kwa hiyo vitu huwa vipo. Ishi kubwa, nitoe rai kwa watumishi wa Mungu, lazima muwe macho kuna vitu kama hivi, msio waongeaji sana kumwataki mwenzenu, lakini pia ni kitu cha kujifunza, lazima uandae protocol kubwa. Naweza nikamsifia Major One na kanisa lake la ACG, kuna mkutano wake wa ushirika kulikuwa kuna protocol kubwa sana. Nafikiri wao wametangulia sana kihuduma, wanajua hivi vitu vinatokeaga. Protocol kubwa sana. Na eneo lolote ambalo lina watu wengi, anything can happen. Hata makanisani wanakujaga watu wabaya pia jamani. Hata vibaka wanakujaga kuibaga vipochi, na huwa tunatoa matangazo. Sehemu yote kwenye Mungu shetani yuko pembeni jamani. Ukuta tatu alisukumana pale, kuna vibaka pia. Kwa sio tu vitu vya kuataki. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro na mkuu wa wilaya ya sijui Hai, mimi siwachukie, nawapenda sana. Pia nawaomba msubscribe. Natafuta subscribers pia. Mkinichukia mimi sina shida. Najua vingi vinaweza vikazuka baada ya hapa, lakini mimi natoaga ukweli tu. Na ndio YouTube yangu iko hivyo. Mimi binafsi najiongelea, naongea ukweli. Lazima ukweli usemwe, ifike mahali. Kama watu mnachukia manabii, msitafute sababu. Kwa mtu akila embe limeoza, maanake wauza maembe wote nchi nzima. Ah, jamani. Tunajua hizo chuki zipogo. Sasa msiziweke sehemu ambazo hazihitajiki. Mungu awabariki sana, na nategemea mimi pia kuja kufanya mkutano Moshi. Mkininyima kibali haina noma. Lakini imani ya mtu haifungwi, ipo kwenye moyo wa mtu. Mtamchafua Gwajima leo, mtaona watu wanaenda kanisani kama kawaida. Kuna watu pale wamepona. Wewe unayeona mauchafu yake ya kibinadamu, yeye si binadamu, lakini mtu aliyefunguliwa pale ataendelea kumpenda. Kuna watu Mungu anawapanda special kwa ajili ya mtumishi, hawaamagi kanisa. Kwa msije mkategemea anaweza mtu akatikisika. Nimeongea sana kwa sababu ni kazi yangu na mimi ni kipaji changu ni kuongea. Mimi ni mhubiri. Nitaongea zaidi kwa watu baadhi. Mimi natetea imani yangu hapa. Simwataki mtu kiongozi wa serikali. Kwa nini uongelee wewe kiongozi wa serikali? Asiongelee mwingine kwa sababu nataki imani ya mtu. Na kama unalibishia hilo, hataki Waislamu kidogo. Niliona kuna ugomvi fulani wa msikiti. Hadi Magufuli aliuingilia kati. Hataki tu Muislamu. Sio maprofeti. Sasa hivi maprofeti tumeanza kuongea. Hataki Waislamu. Ni kwa sababu wale roho zao wao sijui wamezipandaje. Ni hivyo, ni vitu vya kuelewa kwamba katiba ya nchi ndio inamfanya Shilla aongee. Katiba ya nchi, mtu anaruhusiwa kuamini chochote. Dili na mamposa, dili na vifo vya watu, endesha sheria wewe kama mkuu wa wilaya, kama mkuu wa mkoa. Dili na sheria, alikufanya kosa gani basi. Usidili na imani. Nimemaliza, nimeishia hapo. Kama hujasubscribe, subscribe.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.